Yes, habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV, popote pale ulipo. I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya njema, tunahitaji dua. So popote pale ulipo, jipige kifua, alafu mshukuru muumba wako kwa kuweza kujalia yote hayo yakaenda barabara. Katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii, mambo mbalimbali ambayo yanapatikana kupitia mitandao ya kijamii, basi hapa ndio mahala pake. Na judge namba 1 ni mimi hapa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Judge namba 2 ni wewe hapo, kwa kuhakikisha unashusha comment yako hapo chini, una like na una share ili mambo yaweze kwenda barabara. Mezani, faili lililonifikia Mr. Pimbi ni la Konde Boy pamoja na Ibraah. Mambo yamezidi kupamba moto. Actually tunafanya wenyewe wanakuambia summary. Kwa wale ambao wamesoma soma kidogo watakuwa wananielewa. Summary. Summary manake tuna summarize yale yote ambayo yame happen. Vurugu zimekuwa ni nyingi sana almost hii wiki yote, na vurugu zikimhusisha Harmonize pamoja na Ibraah. Na mambo yaliyotokea ni kwamba Ibraah kuna vitu anahisi haviendi sawa kwa upande wake. Harmonize kuna vitu anahisi Ibraah anakosea kwa upande wake. Sasa always Mr. Pimbi huwa anakuja anachambua, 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 alafu tunakuja tunapata jawabu moja. Ukikubali na kile nitakachokisema mimi hewala, na usipokubali sio lazima, na siwezi kumlazimisha kila mtu akakubali kile ninachokizungumza. Iko hivi, vuguvugu la Ibraah na Harmonize watu wengi hawafahamu sosi imeanzia wapi na tatizo limeanzia wapi. Ibraah ana makosa yake na Harmonize ana makosa yake. Nitaanza kuorodhesha makosa ya mmoja baada ya mwingine. Na kabla sijaorodhesha makosa ya mmoja baada ya mwingine, nataka kwanza nikuwekee sauti ya Ibraah, usikie malalamiko ya Ibraah. Ukisikiliza malalamiko ya Ibraah, turudi hapa sasa mimi na wewe tujadiliane, alafu nitakwenda kuorodhesha makosa ya Harmonize. Kwa hiyo ninachokiomba wewe usiende mbali, make sure you stay there, unasikiliza mwanzo mpaka mwisho. Tumsikilize Ibraah huyo hapa.
Tumsikiza mazungumzo yangu mimi na Ibraah wakati anazungumza na ilikuwaje mpaka mimi nikashanga aliposema kuwa lebo yake imewekeza shilingi milioni 6 kwa mwaka jana, kitu ambacho mimi kikanishtua sana. Huyu hapa Ibraah.
Ikaja show wanasema wanalipa milioni 5. Yeye mzee Konde anasema show ya milioni 5 mimi siwezi kuchukua. Nikamwambia ni appearance ni ya milioni 5. Hataki, anasema hela ni ndogo. Haya, wewe umesema hela ni ndogo. Mara ya kwanza wamekataa show za dola 3,000 5 kwamba hizo show hela yake ni ndogo, si hatutaki. Sasa wewe ni bosi, mimi siko kama ulivyo wewe, sitaki ujiweke wewe level moja na mimi. Mwisho wa siku mimi maisha yangu hakuna mtu atakaye kuja kunitetea. Umeona? Haya, mimi nimwache mama yangu anakufa eti kwa sababu wewe show unasema wewe hela ni ndogo. Nani kasema Dada Mwijaku? Sawa, tukataa wewe ni bosi, umetupa mikataba, tunaheshimu mikataba. Haya, kwa nini sasa mimi nikubali eti mama yangu leo anaumwa yuko hospitali? Afe mama yangu eti kwa sababu wewe hela uliona ndogo. Na hata nyuma hata kwenye kuinvest pia nikikufuata ukiinvest kwenye kuinvest hautaki kutoa hela. Imagine mwaka jana mwaka mzima Mzee Konde amewekeza milioni 6 kwenye muziki wangu mimi mwaka jana. Kuna mwaka uliofanya vizuri. Kawekeza milioni 6. Milioni 6. Hivi kweli pesa Mwijaku kweli wewe kweli hata wewe ndio ungekuwa ndio Ibraah kweli wewe kweli
Ile show ulopiga kitambaa cheupe hela si alikuachia yote amesema. Hajachukua senti.
hela sio kama aliacha. Mimi hapa nilichukua, yaani nilichukua kwa nguvu kwa sababu kule nilikuwa natakiwa kutoa vitu vyangu nje na huku mamangu alikuwa yuko hospitali. Unielewa mzee Mwijaku? Sio kama eti nilichukua tu kama eti mpaka siku ya show naenda kufanya show, yeye anampigia simu DJ Sega anamwambia asifanye hiyo show, akifanya hiyo show tutagombana. Mimi kwa kweli mimi nilishindwa kwa sababu mama anauma sana to. Mama anauma sana.
Nilienda nikafanya, nikachukua hela nusu, nikahama kwa sababu pale nilipokaa nakaa bweni pale, mwenye nyumba amenihamisha, aliniambia siwezi tena kuvumilia. Nikachukua vitu vyangu kwa sababu pale nilikuwa naishi na mdogo wangu yule wa kike. Nimeenda kumpangia nyumba Bunju kule. Anakaa kwenye nyumba ambayo ina chumba kimoja na sebule. Siwezi kulala naye kwa sababu ni mdogo wangu wa kike. Mimi sasa hivi nalala mjini tu.
Sasa kwa sababu nyingine, taifa nyingine nasema au mtu ambaye sijui umemuoa labda anakushawishi ndio ufanye vitu, au kuna changamoto nyingine zote ambayo ukiacha mzazi wako ambaye anakupelekea hata kufanya maamuzi, au kama una watu nyuma, huoni kama uvyopeleka mtandaoni kama vile mnaleta taharuki, yani kwa brand zote mbili, kwa wako?
Nalala hapana, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki wa Mzee Konde wananiona kama mimi namsaliti mzee, unaona? Vitu vilivyoko behind hakuna mtu anajua kwamba kuna vitu viko vinaumiza, unaona? Na ndio maana hata ulivyopost nimekwambia bora hata bro wewe ungenipigia.
Umemsikiliza Ibraah namna ambavyo analalamika. Ibraah anadai au anasema yeye binafsi Harmonize mwaka mzima ameinvest milioni 6 tu katika projekti zake. Na anachokilalamika mwanamuziki Ibraah, analalamika Harmonize hainvest katika muziki wa Ibraah. Kwenye hilo binafsi Mr. Pimbi sina la kumtetea Harmonize. Katika hilo Harmonize ana makosa makubwa sana, na hili leo sio siku ya kwanza kulizungumza, nimeshawahi kulizungumza, ila baadhi ya mashabiki kindakindaki wa Harmonize mmekuwa mkipinga yale ninayomsema Harmonize kwa sababu tu nyinyi mnampenda, hamtamani kuona mabovu na mabaya ya Harmonize. Kiukweli Harmonize ni msanii ambaye hawezi kuwekeza katika muziki, yaani ile roho ya kuinvest katika muziki wake hawezi. Sasa imagine Ibraah anakuambia mwaka mzima ye Konde ameinvest milioni 6. Sasa unawezaje kuwekeza milioni 6 kwa mwanamuziki? Maanake hiyo milioni 6 hata ukienda kwa Pimbi ata invest, hata ukienda kwa fulani ata invest, ukienda kwa fulani ata invest. Nini maana ya kuwa msanii mkubwa? Na ndio maana Ibraah amekuwa akitamani kuondoka pale Konde Gang kwa sababu anaona investment yake, investment anayofanyiwa au promotion anayofanyiwa haitoshi, haikidhi. Ni promotion ambayo hata yeye akichachamaa anawekeza. Kwa nini aendelee kuwepo katika lebo? Hizo ndo sosi na ugomvi wa Ibraah pamoja na Konde. Inawezekana Konde akawa hafahamu, lakini Ibraah amechoka kuwekeza kidogo kidogo kwa Harmonize, na huo ndo uhalisia. Hayo ni makosa ya Harmonize. Makosa ya Ibraah, makosa ya Harmonize ni hayo. Makosa ya Ibraah ni yapi? Makosa ya Ibraah iko hivi: umegundua bosi wako hafanyi investment ya kutosha, umegundua bosi wako hawekezi kwako, umegundua bosi wako hakuna anachokifanya katika muziki wako. Vyombo vinavyotetea haki ya muziki vipo. Kwa hiyo ushauri wangu, Ibraah alitakiwa kwanza kulipeleka tatizo lake hata BASATA. Sio BASATA tu, wapo viongozi mbalimbali wa serikali ambao wanaweza kumsikiliza Ibraah na akiomba appointment anaweza akapata. Kwa hiyo kwanza, na sisemi huko akienda ndo anakwenda kupata suluhisho, hapana, lakini kwanza uonyeshe jitihada kwamba nilimtafuta waziri Nape Nnauye, mbunge huyu, nilimtafuta Mwana FA, nilimtafuta fulani na fulani na fulani, lakini haikutosha, niliwatafuta BASATA. Lakini pamoja na kufanya yote haya, BASATA hawakunisaidia, Mwana FA hakunisaidia, mbunge fulani hakunisaidia, waziri fulani hakunisaidia, watu wa karibu wa Harmonize hawakunisaidia, I mean managers na wengine hawakunisaidia. Sasa unapofikia hatua ya kuyafanya haya uliyoyafanya, unakuwa na utetezi wa watu. Kuna watu watazungumza, bana, huyu kijana ni kweli alitufuata na alisema hiki na hiki na hiki, lakini hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo hayo ni makosa ya Ibraah, alichukua sheria mkononi.
Na sheria sio mkononi tu, hadi mdomoni. Akazungumza vile anavyojisikia, akawa anaandika kile anachojisikia, which is inamuonyesha yeye anaikosea lebo. Lakini kama angeanza hizi process zote ninazozizungumza mimi hapa Mr. Pimbi, manake haya yote tunayoyaona yasingeweza kutokea. Na hata kama angetokea, bado upande mkubwa ungekuwa unamtetea Ibraah na mashahidi wa kumtetea Ibraah wangekuwepo. Tafsiri ni kwamba Ibraah angebaki kuwa safe, angebaki kuwa salama. Kwa hiyo ninachokiona hapa, Ibraah na makosa yake, Harmonize na makosa yake. Swala la Harmonize kuto kuwekeza kwa wanamuziki sio kwa Ibraah tu. Tangu Anjella, Killy, Cheed, Country Boy, Harmonize ana hizo weakness za kuwekeza katika muziki wa wasanii wake. Hilo ni jambo ambalo liko wazi na ni makosa yake makubwa. Makosa ya Ibraah nimekuorodheshea. The way forward. Nini Ibraah anatakiwa kufanya? Nini Harmonize anatakiwa kufanya? Nini wote wanatakiwa kukifanya? Viongozi wapo, Mwana FA, Basata wapo, wafanyabiashara wakubwa wakubwa ambao Harmonize akikaa wakimwita atakaa atasikiliza. Mimi I wish kumuona Harmonize akimsamehe Ibraah kama alivyosamehe kwa Anjella, kama alivyosamehe kwa Killy, Cheed, Country Boy. Alisamehe vitu vingi sana, akawaacha wakaondoka. Kwa hiyo I wish Harmonize asamehe Ibraah aondoke afanye maisha yake. Lakini Harmonize ameingia ugumu wa kusamehe kutokana na namna ambavyo Ibraah anamdhalilisha, kumuanika kwa kifupi. So hicho ndo nachoweza kusema. Unao nafasi na wewe ya kudondosha maoni yako, maono yako, fikra zako, mtazamo wako, taswira yako. Wewe binafsi una maoni gani juu ya hiki kinachoendelea ama sakata la Ibraah pamoja na Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi? Una wish ni kitu gani kifanyike kwa Harmonize, lakini pia una wish Ibraah ni nini kifanyike kwa Ibraah ili kila mtu aendelee na shughuli zake. Unamwona nani ana makosa wewe binafsi? Unamwona Harmonize au unamwona Ibraah? Au unakubaliana na Mr. Pimbi kwamba kila mmoja ana makosa yake, ingawa makosa yanatofautiana uzito wa mezani. So dondosha maono yako, fikra zako ili tuweze kusoma comment, and make sure umesubscribe, umelike na umeshare na mambo yaweze kwenda barabara. Ulikuwa na mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Till next time.